Catherine Muragit, KTN.
Now, as the nation celebrates Christmas and counts down to the new year, one man in Mombasa is marking a deeply personal milestone. Now, Katsuma Kazungu is commemorating 28 years since he planted a Christmas tree, a simple act that has grown into a powerful symbol of memory, tradition, and tourism. The tree, standing proudly at the Nyali Beach in Mombasa County, has become a familiar landmark, attracting visitors and stirring a sense of nostalgia among both residents and tourists. Our reporter Hamza Yusuf spoke to the man behind the story.
At 65 years old, Katsomba Kazungu recalls securing his first job in 1992. The same year, he planted the tree during the festive season. Nearly 3 decades later, the tree still stands, reflecting his life's journey and offering joy to generations of visitors.
Kwanza mti huu nilinunua pale Mamba. Wakati huo mti huu nilinunua shilingi 55. Na nilifika nao hotelini kuanza kurembesha ikiwa ni mwaka wa 92.
He says while the rest of the country celebrates the festive season, for him, it is a time of deep reflection, mixed emotions, and cherished memories.
Huu mti uko karibu na moyo wangu kwa kiwango ambacho hakina kiwango, yani hakina mfano, haina kiwango. Kila mimi nikiona mti upitia karibu, mimi naona raha sana mti. Hata saa nyingine ufika nikaugusa. Hata hivyo mimi sijawahi kumbagua huu mti, maanake huu mti haujawahi kukosa maji kwa miaka 10 iliyopita.
His colleague Hamicharo, who joined the workforce 2 years later, says the Christmas tree has transformed the area, boosting its visual appeal and enhancing its value as a tourist attraction.
Kama hayuko, mimi huchukua nafasi ya kuweka maji mti ule. Watalii wakija kwa hoteli yetu, wakifika kwa reception, mahali kwa kupokelewa, jambo la kwanza wanaona huo mti.
Kama ni mtoto wangu huu mti, nafikiri ingalikuwa sahihi ana mke, kwa maana huu mti unalingana na mtoto wangu niliyemzaa wakati huu. Yeye pia naye ashajipatia mke na sasa hivi mke wake ana mimba.
Ana ujauzito.
Niko karibu na kupata mjukuu.
But the festive season has not been entirely merry for everyone. Some business owners in Mombasa report a noticeable drop in visitor numbers,
Utalii ambao ulikuwa tukianzia hii kazi ilikuwa sana sana ilikuwa ni ya kama wazungu wa kutoka nje, lakini sasa imebidi wazungu wametukimbia kidogo, sasa tumebaki na utalii wa ndani kwa ndani.
prompting renewed calls for the government to lower taxes and support the tourism sector during the low season.
Afadhali wangekata kiwango kikawa kidogo, wangekuja kwa wingi, lakini wanakata ushuru kwa kiwango kikubwa. Sasa wanaokuja ni wachache. Ni afadhali kile kidogo kuliko kikubwa.
But for some visitors, however, their first visit in Mombasa remained a memorable and once-in-a-lifetime experience.
It's a good experience.
Meanwhile, the security has been heightened across the coast region, with the police confirming that no security incidents have been reported so far.
Kwa hakika, the security situation in the entire coastal region is stable. We are able to neutralize the Banga boys. Therefore, rest assured, everything is under control. Na tumewezana na hawa.
Hamza Yusuf, KTN, Nyali, Mombasa.
Thank you, Hamza, for that. And yes, indeed, just a tree and a story behind it.